Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, na ndugu mpenzi Mtanzania, leo ikiwa ni siku ya Alhamisi ya Aprili tarehe 2 mwaka 2020, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Kama ilivyo ada, leo tunaanza na gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kurasa za mbele natujuza kwamba Simba Sport Club yafichua siri za Morrison, yaanika ukweli wake, Tishishimbi Kabamba ya wakaushia mastaa wao. Okay, msome Tishishimbi Kabamba katika uchambuzi. Aha, okay. Hapa chini nasema kwamba mnyama Ruiz amtikisa Mkenya, GSM warejea kwa kishindo kuanzia na kuanza na ujenzi hosteli uwanja, ishu ya usajili nayo yatajwa. Okay, twende gazeti la Mwana Spoti kurasa za nyuma anasemaje? Ni mashine mstaa wa zamani wa Liverpool wasema ashangai Sadio huyo Mane kutakiwa na Real Madrid. Habari picha ya Paul Striker huyo hapo unamuona. Naam, twende gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu kurasa za mbele nasemaje? Spika zuia hotuba ya kambi ya upinzani kusomwa bungeni. Mgonjwa wa pili wa corona apona corona. Okay, mwingine mpya aongezeka. Makonda ataka wenye nyumba kupunguza kodi 50%, bodaboda bajaji ruksa mjini. Marekani yakadiria milioni 2 kufariki kwa ugonjwa huo. UN yasema tishio ni kubwa kutokea baada ya vita ya pili ya dunia. Naam, tugeuze nyuma gazeti hili la Mtanzania nasemaje? Diamond aota atoka karantini salama. Aha, Diamond atoka salama karantini. Okay, inapendeza. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo, guji la habari, kurasa za mbele tujuza kwamba Majaliwa ataja mambo 10 ya mkazo 2020 2021. Okay, mapinduzi ya elimu, benki ya dunia yaachia trilioni 1.1. Bado tuko gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma hapa inasemaje upande wa michezo? Kagere atoa somo. Okay, Snura, virusi vya corona si mchezo. Aha, RT watoa ufafanuzi fedha za shirikisho. Mapo Simba watakiwa haraka. Basi twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba tishio la corona, wagonjwa wafika 20. Tito wa LHRC afichua hatari. Mahabusu mchungaji ataka adhabu kali. Wakaidi mabweni kuweka washukiwa karantini. Aha, wakaidi mabweni au Makonda ruhusu bodaboda bajaji kuingia katikati ya jiji. Naam, tugeuze nyuma gazeti la michezo Nipashe upande wa michezo nasemaje? Boko atuliza mzuka Simba, Yanga yatua Sports vita kwa Kisinda. Aha, uongozi wasema ni striker chaguo la kwanza kwa email ambaye anataka kumuunganisha na. Okay, habari zaidi utaipata ukizama ndani. Okay, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele leo inatujuza kwamba uchaguzi waipaisha bajeti ya waziri mkuu. Majaliwa awasilisha bajeti yenye ongezeko la shilingi trilioni 1162.7 bilioni. Okay, atangaza awamu ya pili uandikishaji wapiga kura kuanza Jumapili. Zaidi ya watu 1,900 wapona corona, wamo watu maarufu. Habari yote ipata katika ukurasa wa 3. Okay, naam. Tuende gazeti la Habari Leo la Mwananchi upande wa michezo hapa inasema kwamba Minslo ataja sababu kuachwa na timu 4. Aha, Minslo huyo. Atiki, safari yangu kwenda kucheza NBA iko hivi. Aha, Atiki huyo. Tuna gazeti la Majira. Majira hapo kwa sasa mbele nasemaje? Ndugai apiga stop hotuba ya upinzani, asema imejaa mambo ya uzushi yanayovunja kanuni, asisitiza huko mbele zitazikiwa na aina hiyo hazitosomwa. Aha, okay. Mgonjwa mwingine wa corona apatikana Dar es Salaam na mwingine apona. Aha, mmoja anaingia karantini, mmoja anatoka. Okay, Simba waanza maandalizi ya kambi chini ya madaktari bingwa. Wachezaji waanza kutekeleza agizo. Shiva awapa ahadi nzito mashabiki. Aha, huyo Shiva Kichuya. Mechi za ligi ya mabingwa Ulaya zaendelea kusimamishwa. Na twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele hapa nasemaje?
Waziri Mkuu aeleza jinsi serikali ilivyojipanga kuhusisha ukuaji uchumi, maendeleo ya watu. Okay, mikakati kudhibiti korona yashika kasi. Aha, naam. Twende gazeti la Uhuru kurasa za nyuma inasemaje? Okwi Kotei warejea Simba, Moringa huyo AC Vita. Aha, majaribio ya viwango yaja Yanga. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele natujuza kwamba kwenye habari Magufuli amlilia Malin Hassan Malin. Kwenye habari napo nasema kwamba Makonda awaomba wenye nyumba kupunguza kodi. Kwenye michezo Azam FC wamuota John Bocco. Okay, hotuba ya Mbowe yamtisha spika, atuma hoja 10 kuikataa isisomwe bungeni. Chadema walima shamba la diwani aliye mahabusu, wagonjwa wa korona wafika 20. Okay, Zitto Maalum Sefu wakaangwa. Okay, wakaangwa. Sawa sawa. Okay, tugeuze nyuma gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, upande wa michezo na tujuza kwamba Azam FC wamuota John Bocco. Azam FC wamuota John Bocco. Shiva Lipuli FC ilinirejesha Msimbazi. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndiyo magazeti niliyokuletea siku ya leo, siku tulivu kabisa. Na kutakia siku ya Alhamisi iliyo njema na utulivu, na kutakia usikivu mzuri na utazamaji wa vipindi mbalimbali ninavyokuwa nakuletea hapa katika Ngosha TV. Nia na kama ilivyo ada yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi yale yanayojiri nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia magazeti na taarifa za habari za hapa na pale. Asanteni sana na nawatakia asubuhi njema na iliyo tulivu.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.